Na niko hapa na mwenzangu ndugu yangu anaitwa Euro Plus TV na nimekuja hapa na swali fulani nataka nimuulize. Juzi tumesikia Otuoma kama gavana wetu amehusishwa kwa kesi fulani, amepiga jamaa teke upande wa walikuwa nagawa mahindi. So wewe kama wewe unaongeleaje hii swala ya Otuoma kupiga mtu ambaye anafaa mpee kura alipiga teke, unaongeleaje kuhusu hii mambo?
Asante sana. Mimi naitwa Edgar Edison kutoka Euro Plus TV. Euro Plus TV ni channel iko hapo YouTube. Yes. Mimi hiyo kitu nimeiona na nadhani kuna vile imechukua a different course. While I accept kwamba ni makosa sana kupiga mtu teke ama kile kitendo kilikuwa ni makosa, we must also admit kwamba Paul Otuoma ni binadamu kama mimi na wewe. Na kulingana na maoni yangu ni kwamba wakati alikuwa ana carry out hiyo seedling donation exercise, kulikuwa na mpangilio.
Mpangilio.
Yeah. Na wakati mwingine pia ni vizuri kuheshimu mpangilio. In as much as ni kiongozi na amepanga kwamba hii ni line ya wamama, hii ni line ya wanaume.
ya wamama, ya Wanaume.
Yes. Mimi this is how I saw the clip.
The clip.
Huyu jamaa katoka kwa line ya wanaume kwa sababu labda aliona hafikiwi ama kwa sababu ambazo yeye mwenyewe anajua, akaenda kujoin line ya wamama. And Otuoma tutakumbuka sana sisi watu wa Busia na wale watu waliona hata haijapita miaka 2 kulikuwa na maafa yalitokea kwake kwa sababu ya watu kufinyana na kukanyagana.
Kufinyana, Kufinyana.
So nadhani alikuwa tu anajaribu tena kufanya kuprotect incident kama ile ilifanyika,
Kama ile. Yani apeane mwenyewe mahindi.
Yeah, alafu pia ukiona akitoa huyu jamaa kwa line ya wanawake, kwa sababu najua huyu mwanaume mmoja angekubalika kuchukua hapo, wale wanaume wengine wangeona kwamba huku wanaume wanachukua na tena waanze kufinyana na hawa mama na labda maafa ama majeruhi yangetokea. So mimi sijaona kama ni big deal tu sana, though ilikuwa ni makosa, but mimi sijaona kama ni big deal sana ambayo mtu anafika kotini na ana claim kwamba apatiwe 100 million. Yes.
Mmesikia maoni yake, hata mimi pia naunga mkono hiyo maoni yake, kwa sababu unaona mwana mpangilio ikiwa lazima ufuate mpangilio, kwa sababu hauwezi toka kwa laini ya wanaume uende kwa wamama, hapo inatakiwa adabu. But sasa mimi pia sioni haja ya mtu kwenda kuclaim 100 million.
Ingawa the governor alioverreact. Lakini saa zingine we are human.
But sasa Ni binadamu, binadamu anakosea.
Ni mara ngapi Tumeona hata our president William Samoei Ruto akitusi watu matusi ingine yenye rais hawezi kutusi watu. But we understand because we are all human, we make mistakes. Yes.
So tunaelewa sisi wote ni binadamu na tuna hasira. Kuna wengine hata wanafanya mambo makubwa zaidi ya yeye, sio makosa.
Worse Yes.